Ukiona watu wasiokata tamaa, watu wasiokufa moyo, ukiona mtu asiyekimbia majukumu, si kwa sababu anajua sana, Roho wa Mungu yu juu yake, anamwezesha. He stirs him or her up to do what he must be doing. Mimi nimeokoka mwaka wa 82, hawa vijana walikuwa wajazaliwa. Sawa, walikuwa wajazaliwa. Una moto kama wa kwao? Katika maisha ya wokovu usikubali hizo historia. Mimi nimeokoka, nimehudumu na mtumishi fulani mkubwa Bonnke, mara ya kwanza anakuja Tanzania, sisi ndio tulimpokea. Sawa, mlimpokea. Leo hii moto unao? Saidie kuuliza jirani, bado moto unao? Papa anaingia ndani ya nchi hii. Alipokuja Arusha pale Lush Garden, nani alikuwepo? Je, moto uliokuwa nao pale bado unao? Na usinyoshe vidole kwa watu, wewe jikague, jiulize, kumbe Roho Mtakatifu usitamani kuona makosa, tamani kubaki na Roho Mtakatifu.
Amen.
Wewe kama wewe, acha watu wafanye wanavyovifanya, lakini wewe tunza Roho akiwa juu yako.
Amen.
Acha watu wakupige, wainuke, wafanye vyovyote, wewe tunza Roho wa Bwana juu yako. Ndio mtaji wako wewe kama wewe. It is what gives you relevance in the spirit. Roho wa Mungu akishakuacha hauna umuhimu katika ulimwengu wa roho. Muulize Samsoni, Roho wa Mungu alipotoka juu yake, aliyekuwa anang'oa mageti kakamatwa kama sungura, kanyolewa nywele, kanyofolewa macho, lakini Roho alipokuwa juu yake was powerful. Wewe ulipokuwa na Roho wa Mungu juu yako, you were powerful. Acha nikwambie ukweli, ulipokuwa unaenenda kwa Roho kuwa juu yako, you were powerful. Leo hii unaweza ukajiona you are powerful, lakini umepungua viwango, hauko kama ulivyokuwa, hauna uwezo kama ulivyokuwa mwanzoni. Shetani akitaka kukuniga leo, anakuniga kirahisi sana. Jinsi ulivyokuwa unajituma, Roho wa Mungu alikuwa anakulinda kwa sababu yu juu yako. Hey, ambie jirani yako, Roho wa Mungu arudi juu yako.
Roho wa Mungu arudi.
In the mighty name of Jesus.
Mighty.